Bwana, kama ilivyo ada, sisi mara zote SAT Media tunakuwa wa kwanza kukuletea taarifa mbalimbali. Sasa leo katika taarifa za masumbwi ndonga, mchezo huu mchezo hatari. Mwendelezo ni ule ule tu kuelekea tarehe 21 pale La Masia ya Kigamboni, si ndivyo bwana? Kuna mapambano kadhaa kule yanaenda kupigwa, na huu ni mwendelezo wetu wa kuzungumza na mabondia ambao wanaenda kucheza. Sisi hatutumii neno kupigana bwana, kupigana tunalitupa huko, tunatumia kwenda kucheza, kwa sababu unajua huu ni mchezo kama michezo mingine, ingawa ni mchezo wa hatari sana. Sasa kuelekea tarehe 21 ya mwezi wa tatu huu kule La Masia ya Kigamboni, tunaye ndugu yangu hapa Bakari. Yeye atajitambulisha mwenyewe vizuri majina yake, atatuambia uzito anaopigana, lakini kubwa tunataka tupate experience yake na yeye katika mchezo huu wa masumbwi. Amepigana mapambano mangapi, ameshinda mangapi, amepoteza mangapi, lakini kubwa kabisa kujua kile ambacho alichokizamiria kuelekea katika tarehe 21 mwezi huu wa tatu pale La Masia ya Kigamboni. Si ndivyo ndugu yangu Bakari?
Yeah.
Bwana, ni aje ni aje?
Ah, namshukuru Mungu fresh bro.
Watu wa masumbwi nyinyi bwana.
Ah, sijajua kawaida tu bro.
Bwana, tuanzie hapo mzee.
Yeah.
Mimi nakujua kwa jina la Bakari, lakini mtazamaji angependa ajue huyu Bakari, Bakari gani, Bakari nani?
Ah, kwa jina napendaga kutumiaga Bakari Mangosongo au aka Boyka. Ah, mtaani.
Yes, sasa Boyka, hiyo Boyka hiyo ndo jina ambalo maarufu sana, Boyka.
Yeah.
Umeona bwana, tuanzie hapo hapo Boyka. Umeshacheza michezo mingapi hadi kufikia sasa?
Ah, kwa professional boxing nimeshacheza mapambano kama matano hivi.
Yes.
Cheza mapambano matano. Tunaweza tukasema kama ni sita hivi kwa sababu kuna yale imekuwa novice novice kidogo.
Okay.
Sababu mara ya kwanza kabisa kukutana mimi pambano langu la mara ya kwanza nimekutana na heavyweight mwenye kilo kama 85 hivi.
Bwana.
Huyo ndo kuja kunionyesha mimi ujasiri kwenye ngumi.
Na ukamkalisha.
Ah, uzuri nilipoteza ile pambano, ubaya.
Ndio hilo moja pekee ambalo umeniambia katika mapambano yako, moja umepoteza.
Ndio hilo moja nimepoteza. Moja nimepoteza, hilo moja nimepoteza.
Okay.
Umeona bwana eh?
Yes.
Nikaja nikacheza tena lingine ulongoni, aliweka Semunyo. Meja Semunyo, Semunyo.
Meja Selemani Semunyo.
Nikapoteza na ile pale ikawa pambano la pili. Ila sasa mimi ile kule ya mara kwanza ile nilikuwa sijahesabia kwa sababu nilikutana na heavyweight afu mimi nilikuwa na kilo ndogo.
Uko middleweight.
Nilikuwa na kilo kama 67 hivi.
Okay.
Mpaka sasa niligombana na kocha yangu ndo akasema ah, huyu ngoja tumuoneshe jeuri kwanza, nikaekewa. Sasa nilivyowekewa mwamba pale tena mimi nikasema siwezi nikakimbia ulingoni hapa, mimi mwanaume, nikapambana. Sema nilikuwa nimemshambulia vizuri na nilikuwa ya yeye namkumbuka Tembo mtoto anaitwa huyo.
Unamkumbuka? Okay. Sasa hivi sipati kumuona. Au amepotea kwenye, amesanda kwenye game.
Ah, mara ya mwisho nilicheza fight Mbagala, nilikutana naye akaniambia narudi kwenye game.
Yes.
Sijakutana naye tena mpaka leo.
Bwana Tembo Mtoto, watu wanakuhitaji bwana kwenye mchezo bwana, tuendeleze gurudumu la masumbwi Tanzania, si ndivyo bwana?
Yeah.
Ulimkalisha Boyka, lakini ilikuwa bahati mbaya kwa sababu uzito haukumechi.
Yeah.
Uzito ungemechi ungekaa Boyka, kwa mujibu wake ananiambia.
Hivyo.
Hata hivyo alikukimbiza sana Tembo Mtoto. Bwana turejee hapo Boyka.
Anajua mwenyewe.
Nikiangalia katika mapambano matano ambayo ya rasmi sasa kwa uzito wako wa kilo 68 hadi 70. Umeshinda manne, si ndivyo?
Yeah.
Umetoa ni mapambano sita of course.
Draw moja. Yeah, of course sita.
Sita ambao ukiachukulia jumla.
Yeah, hiyo jumla yote.
Umepoteza moja, umeshinda moja, umepoteza mawili na lile.
Nimepoteza mawili. Mawili yani kitu kiacha na yeah.
Lakini ile rasmi ambayo tunachukua pambano moja, umetoa sare moja na umeshinda mapambano manne.
Rasmi nilipoteza pambano moja. Yeah. Yeah. Manne. Yeah.
Yes. Sasa hii ni rekodi nzuri sana kwa mwanamasumbwi ambaye bado naweza nikasema kama unajitafuta, lakini ambao watu wanakuona tayari.
Yeah.
Sasa kuelekea tarehe 21 umeshamjua mshindani wako, opponent wako?
Ah, kwa kweli sijamjua na sijamuona na kila nikimwangalia kwenye YouTube simkuti. Ila na imani kwa kupima afya tunaweza tukakutana na nikamjua rasmi. Kwa hiyo siwezi nikawaambia namjua kwa kumuona tu sura kwa sababu nilitumiwa picha.
Okay. Ila hujui uwezo wake.
Uwezo wake simjui yuko vipi. Ila mimi kwa kutokana mimi nimejiandaa na mazoezi wangu fresh.
Wewe unafanya training wapi?
Afanya teng Mishindo boxing.
Okay, Mshindo iko maeneo gani?
Iko Kibaoni pale. Ukishafika Kibaoni kuna daraja lile ambalo linatengenezwa sasa hivi.
Okay. Kigamboni.
Kigamboni kama unaenda huko Dege.
Okay. Okay.
Kuna daraja linatengenezwa. Ukiangalia kwa chini hapa unakuta gym iko hapa inaitwa Mishindo Box.
Yeah. Okay. Na pale ndo management kila kitu ndio inapatikana pale.
Kila kitu kiko pale ya.
Mnahudumiwa vizuri tu.
Ya, nashukuru Mungu kocha wetu yuko vizuri, kila kitu kiko.
Kocha ni nani?
Anaitwa King Master.
Okay.
Ya.
Okay. Maandalizi sasa kiujumla. Zungumza na Wadau kuelekea mchezo wenyewe, kwa sababu mimi napenda sana tutumie mchezo, kwa sababu watu wengi wanaona kama masumbwi kama uadui, lakini sio uadui, huu ni mchezo kama michezo mingine.
Yeah.
Kwa pengine labda uzungumze na wadau ambao wanakutazama, maandalizi yako kiujumla, unawaahidi nini tarehe 21 pale katika ukumbi wa La Masia? Na hii ni fight ambayo imeandaliwa kupitia promoter Gaddafi, yeye ndio ameandaa hizi fight za tarehe 21. Pengine zungumza na wadau ambao wanakutazama.
Mimi nipende tu kuwashukuru na kupata pumzi mpaka sasa hivi niko vizuri wadau, na matumaini nitafanya vizuri, muahidi vitu vizuri. Yaani mtemegee vitu vizuri, nimejiandaa vizuri kwa mazoezi yote. Yaani kwa vyovyote si lazima tumpige. Si unajuaga sisi tunapigaga vidali vile. Sina kutaliwa unaona wale si ndio tunapiga. Kwa hiyo wanangu tushirikiane La Masia, tuingie kwa wingi, tukamwone mtu anavopigwa. Si hatuna kadi ya kupoteza. Anapokuja ndio hivyo, hana uwezo vipi? Sisi tunamwangalia anapocheza, tunamwangalia tunampokea vipi. Kwa hiyo wanangu tushirikiane La Masia, tuingie kwa wingi, tukaone laza. Msio mnasikia tu, oh bwana Boyka kashinda. Mimi nataka kuone vitu vinavyoingia na vitu vinavyotokwa. Karibuni sana La Masia pub.
Bwana, neno letu la mwisho la kufungia hapa, nataka nimalizane na Boyka aniambie ni bondia gani kwa sasa ambaye Tanzania anamuona huyu mimi ukiachia fight yangu ya tarehe 21 namtamani sana naomba nileteeni mapromota. Ni bondia gani ambaye kwa sasa hivi unamtamani?
Kwa sasa hivi siwezi nikamtamani bondia kwa sababu kuna vitu ananifanyia fanyia sana kwenye michezo ya ngumi. Napigana na mabondia, mabondia anakuta bondia mzuri napigana naye, lakini baadaye anakuja anaitoa mechi kwenye box record kwa sababu nishafanywa.
Wanakukimbia.
Wanaitoa kwa kifupi ananikimbia yani. Kwa sababu huwezi ukaitoa mechi afu ushasaini mkataba kwamba tunacheza na Bakari Mangosongo. Wewe unakuja unaenda kuifuta mechi na maana gani?
Okay.
Kwa hiyo kwenye box record zipo, lakini box record zingine wamezifuta. Kwa kifupi wamefuta box record. Kwa hiyo mimi natumaini jamani, kama tunakuja kusaini mikataba, tusaini na mabondia wa original, sio fake. So ukipigwa unaenda kubadilisha jina, wanakuja bondia mwingine, hicho kitu hakipo. Hicho swali liniuma sana. Ila sema mimi nitakaa, nitaenda kwenye kamati ya uongozi nitaliongelea. Ila ndio hivyo. Kama mtu umesaini tupigane. Umeona bana, so umepigwa baadaye unaenda kulalamika kwa viongozi, oh huyo sijui na nini, huyo na nini, hebu ifute mechi hiyo hivyo hivyo, haiko kitu sio kizuri. Ni hilo tu.
Kiujumla ameeleweka vizuri, na leo ni mwanzo tu wa kuzungumza naye, lakini bado tuna safari ndefu. Leo ni tarehe 12 hadi tarehe 21 ndio tunaenda pale kushuhudia mikono vululu pale, mikono inaenda kuchapika pale. Huyu ni Boyka ambaye atakuwepo pia na anakualika sana popote ulipo. Kigamboni sio mbali bwana. Jiografia yake unaweza ukapitia njia ya feri pale ukavuka pantoni, lakini pia unaweza ukapitia kwenye daraja kwa uhasibu pale, unakwenda darajani pale, unachukua magari ya moja kwa moja kwenda maeneo ya wanaita Dege kule katika ukumbi wa La Masia tarehe 21 ndipo mambo yanaenda kufanyika. Mimi binafsi na timu nzima ya SAT Media tutakuwa pale kwa ajili ya kwenda kutoa shavu. Gaddafi mwenyewe ametupa mwaliko mzuri sana wa kutuheshimisha. Sisi tutaenda kukaa pale kwa ajili ya kwenda kutazama mchezo wa ngumi. Hatuendi kutazama uadui wa ngumi. Ule ni mchezo wa ngumi. Watu wanaenda kucheza ngumi, ufundi, sio tu kwenda mikono vululu. Tunaenda kutazama ufundi wa kina Boyka na wengine wengi.
Yeah.
Bwana, kikubwa tukutane pale tarehe 21. Boyka, kama una neno la mwisho kabisa kabisa kabisa, maana yake tunazungumza, lakini mimi haja yangu kubwa nataka wewe ndio uzungumze na mashabiki wako. Mashabiki wajue kabisa Boyka huyu anakwenda kutuonyesha.
Mimi bwana sina kitu kikubwa zaidi tu kuambia mashabiki zangu njoeni kwa wingi, tuje kuangalia show. Msipokuja nyie sasa show itakuwa hakuna. Mimi nikiwaona mimi napiga show. Umeona bwana, njoeni tukutane tuione show. Sasa mkikaa nyumbani afu kuja kusikia tu itakuwa sio vizuri. Ila nawaahidi mashabiki zangu sitowaangusha. Kama alikuwa na mpenzi, kama alikuwa na nani, njoo uje mshikilie ndugu yenu. Ni hilo tu, sina mambo mengi ya kuongea.
Bwana, sisi mara zote watu tunasema kitu baada ya kitu, yani ting tapa ting. Tukutane wakati mwingine.